Right? So tulisikia kitu ilikuwa imefanyika by yesterday. So I want to take this opportunity to pass my messages of condolences. Eh? Pole sana kwa kitu imekupata. So kumekuwa na rumors mingi sana. So first of all, kumekuwa na allegations that wengine wanasema mtoto alifariki, wengine wanasema mtoto hakufariki. So I want to ask you this question. I know it's difficult for you. Did you lose your baby?
Yes.
Okay. So you confirm you lost your baby?
Yes.
Okay. We are also with Winnie's husband. Ako hapa hivi, kaa hapa. Yeah. So mzee wa Winnie, you also confirm that you lost your baby?
Yes, I did.
Okay. Poleni sana. Once again, my condolences. Poleni sana. I know how difficult it feels. Eh? Another thing I want to ask, mwili ya mtoto iko wapi?
Egerton.
Mwili ya mtoto iko, there's a death notification. Yeah. So there's a death notification showing mwili ya mtoto iko Egerton Funeral Home, right? Yeah. So the body is at Egerton Funeral Home. The death notification is here, certified, confirmed. Haya. Sasa Winnie, probably I can give you a few minutes. So this depends on you. Sitaki nikuulize maswali mingi. So nataka kupatia tu dakika, you'll decide. I don't want to dictate the time. So I want you to talk to the public and tell them what happened. Wanakusikiza.
I don't have anything to explain to them, and since I've been summoned kwa DCI, I wish to say that wacha sheria ichukue mkondo wake. Sina kitu chochote cha kuwaelezea. All I'll say, kuna wale watu wamenisupport, I don't take it for granted. Kuna wale watu wamecontribute pesa zao. Allegations zimekuwa mingi mpaka yule daktari aliniandikia referral, nimeconfirm akideny kwamba anijui. So I'm waiting for sheria ichukue mkondo wake.
So
My real name is Winnie Kwamboka Nyagaka. So I've just heard you guys saying sijui naitwa Janice. Mimi naitwa Winnie Kwamboka Nyagaka.
Your real name is Winnie Kwamboka Nyagaka. Okay. Do you have anything to prove? Like waonyeshe kuprove your real names?
Yeah.
But tumekuanga tukitumia M-Pesa. Hiyo ndio jina imekuwa ikionyesha, right?
And again, hii ni ya hospitali ya one of the twins. Pia wame question kama watoto ni wangu nimezaa.
So how many kids have you lost so far?
Kiasi anakuwa wanne.
Okay. Once again, my condolences. Eh? Haya. So kuna maybe Winnie amesema, umesema the DCI has already taken up the case.
Someone simu imetoka Nairobi.
And
Wanauliza ID ama passport. Utasomea wapi jina?
So okay. Maybe
Wasichukue document zangu picha.
Haina shida. So wacha tu ni confirm. For the sake of Winnie security, I'm confirming her real names. Jina Winnie ni Winnie Kwamboka Nyagaka. That's her name. Winnie Kwamboka Nyagaka. And she's a Kenyan. This is her passport. Nimeconfirm jina yake anaitwa Winnie Kwamboka Nyagaka. Right.
And about baby just what is her name?
Alafu this the late mtoto mwenye tumepoteza. Yeah. Yeah. There's a passport. Hii ni passport ya mtoto.
Continue. The effect.
Okay. Kuna mtu alishukisha. Hii ni passport ya mtoto. The baby that anaitwa Mbugua Jess and Andrian, Jess Andrian Mbugua. Hiyo ndio jina ya mtoto. This is the passport. Sitaki kuonyesha picha ya mtoto for the sake of security ya mtoto.
Sasa watu Wanataka ID ya nini and passport?
Watu wenye wanataka ID, There's a passport here.
Everything.
I've confirmed there's a passport here. Jina Winnie nimeconfirm. Once again, I'm repeating Jina Winnie. Her name is Winnie Kwamboka Nyagaka. That's her name.
The nini of the yenye walienda ile muhuri ya visa.
Muhuri ya visa.
Yeah.
Iko hapo? Eh, si ndio?
Open, where is it? Which date is it? 3rd March. Eh? This is immigration arrival. Eh? Put Mumbai. Okay, there's a stamp. This is a traveling document. Eh? So kuna ile stamp ya arrival. It was 13th March 2024 arrival CSMI Airport, Mumbai. This is what we are confirming from the ground.
Siko for long.
Yeah. And yeah, that's it. Eh? Alafu kuna ya 24th April pia immigration ya India. There's also one for 26th April.
The visit was for ninio ile ya ugonjwa.
Confirmed.
Umeonyesha nini za watoto hizi mbili kadi zao na hii na hii.
Yeah. Hii ni kadi ya which hospital?
No, hizi zile za watoto za clinic twins.
Okay.
Chukua hizi mbili.
Okay. So this is the ile ya reasons for traveling. Eh?
Angalia kama ni medical ama ni visit visa.
But the good thing, all this information utapatia polisi, si ndio? So we are only here to see. So the police have the case, they will also scrutinize the document. This was not a visit visa from wenye tunaona hapa hivi, this is a medical visa. And the same documents will be scrutinized by the police. We are only here to see. So
Ya, wanasema visa iko kwa passport. Yes, si tumeonyesha
Tumeonyesha pia ndo hii iko hapa hivi. This is my work is just here to confirm what is on the ground, to show nishaona hizo vitu, passport imestampiwa, and again these documents will be available to the police. They will also scrutinize this through the immigration department. Haya, kuna kitabu ya clinic hii ni ya Kenyatta ama?
Shan,
clinic. Yes, soma jina tu ya mtoto.
Where is it?
Where's the name?
Hii ni clinic, the clinic book ya watoto ya which hospital?
hii ni ya first twin.
No, but we want this one, the current one.
Hata
Yani to show that the baby is hers.
Oh, the baby's hers. Oh.
kuna vitu mingi hata notification maybe. Acha niseme hata birth certificate ya
Yo, hii ni ya mtoto wa kwanza.
Oh, there's been an allegations that these kids are not hers.
Yes, yeah, inasemekana mtoto mwenye amepass sio wake, ni wa mama mwingine.
Okay.
So that's why I'm saying you confirm with the clinic's card ambapo hawa watoto they were twins. The book, first book is here for the first twin and the second one is there na usome majina.
Okay. Show me the name Winnie. Iko wapi jina? This is okay. I need which name is this? Winnie Mbugua. But this is your name, Winnie. The child's name, right? Say anaitwa kidogo tu. Okay, this is a clinic book. Mama mtoto, name of the mother, Winnie Mbugua. Name of the child, Jesse Andrian.
The one
hiyo ni kwa kama.
Yeah.
Shan,
Haya, kuna ingine tena.
hii but umepoteza cover washa.
Alafu kuna hiyo referral ya KNH, ile document iko wapi? Yenye sasa now that's the one that I also personally confirmed.
Jesse.
So yeah. The name of the child is here. These are clinic in the second twin, Jesse Andrian.
The second twin.
Which hospital? Which hospital is this?
No, I think it doesn't matter which hospital it was, but it is the card ya kliniki ya nini ya mtoto.
Oh,
Mtoto ukimzaa kuna kitabu unapewa ya mama.
Shan, hebu nipe birth certificate.
oh, I get it. I understand.
Yes. Yeah.
While you're looking for the birth certificate. So this is the letter. This is the referral letter that has brought a lot of contradiction. This is, and I'm very sure so many people have this letter. So kindly Luo Queen mute.
Vile iliingia hiyo live Ngoroso kulikuwa
Mute.
Shan,
11.
Moderator, it's only supposed to be me and Auntie Mwakio right now. Please.
Wa imani.
Si akapandishwa hapo, alikuwa hiyo live kutoka saa 6 mpaka asubuhi.
Yeah, this is the letter. Yeah, signed by Dr. Kinui Naomi. I personally called Dr. Kinui Naomi and she confirmed that she does not acknowledge this letter. She confirmed today that she does not acknowledge this letter. Nitaonyesha Winnie the conversation between me and Dr. Kinui Naomi. So Winnie, naweza kukuuliza swali kuhusu hii barua? So hii barua kuna daktari tumepigia, kuna watu walienda mpaka Kenyatta. Kenyatta ikasema wajui huyo daktari na batu daktari tulimi nilipata namba yake from Gertrude. Eh? I called the doctor. The doctor confirmed that hata informations, 'cause hapa imesomwa Jesse Adrian, IP number, so all these informations belongs to another patient wamecheck kwa rekodi yao. So she confirmed that she does not acknowledge this letter and this letter is fake. What do you have to say about it?
Hii barua niliandikiwa na Dr. Naomi Bishara and I can Confirm hata sura yake.
Sorry. Anaitwa Dr. Naomi Gishara. Sorry. No, I think.
So yeye aliniandikia hiyo letter.
You bleeding? You need to go to the hospital.
Niko sawa, niko sawa.
She's the one who's bleeding.
Then kama ana bleed, she needs to go to the hospital.
Unakunywa nini? Dawa gani? Oh my God.
Niko sawa. So hiyo barua niliandikiwa
Huwa ana bleed hivyo.
Wanga ana bleed hivyo.
Wacha kwanza atawaambia tu. Wacha mimi nisikie.
Tupeleke hospitali.
Eh,
Niko sawa. Hii barua
umekunywa dawa.
No, Winnie, wait first.
Wait,
I want you to confirm to me, are you okay or can we rush you to the hospital?
No, I'm okay.
Baba, we mzee wake.
She's okay for now.
Okay.
But later nitampeleka.
Sawa. Wow. Okay. Guys, Winnie right now, from she's bleeding, eh? She's bleeding blood from the mouth, eh? So I don't think if it will be okay if we go long na maybe kum question, because we've just confirmed she's removing blood as a spit. So I wouldn't want to continue with this. Yeah. So I'll close my live for now. Yeah. So I think that's it.
Yeah. Wow.